KIONGOZI wa KOREA KASKAZINI atishia kutumia nyuklia iwapo KOREA KUSINI itawachokoza. KIONGOZI wa KOREA KASKAZINI Kim Jong Un ametishia kutumia silaha za nyuklia kuisambaratisha kabisa KOREA KUSINI iwapo itamchokoza. Ametoa kauli hiyo baada ya KOREA KUSINI kuonya utawala wa Kim kwamba utaangushwa iwapo utathubutu kutumia zana zake za nyuklia. Hali ya KOREA KASKAZINI na KOREA KUSINI kutoleana vitishio imekuwa ikijitokeza mara kadhaa na imejitokeza zaidi hivi karibuni baada ya KOREA KASKAZINI kufichua kwamba ina kinu cha nyuklia na baada ya kuendelea kufanyia majaribio makombora yake. Bunge la KOREA KASKAZINI wiki ijayo linatarajiwa kupitisha na kutangaza rasmi uhasama baina ya mataifa hayo mawili katika rasi ya Korea, hatua inayoashiria rasmi kukataa maridhiano na KOREA KUSINI na kuweka mipaka mipya ya mataifa hayo. Tangu mwaka 2020 Kim amekuwa akitishia kutumia silaha zake za nyuklia, lakini wachambuzi wanasema kuwa uwezekano wa nchi hiyo kutumia silaha hizo kwa kuwa jeshi la KOREA KASKAZINI ni dogo ikilinganishwa na jeshi la Marekani na washirika wake. Mwezi Julai mwaka huu, KOREA KUSINI na Marekani zilisaini mwongozo wa ulinzi utakaozijumuisha silaha zote za KOREA KUSINI na zile za nyuklia za Marekani kwa ajili ya kukabiliana na KOREA KASKAZINI na mpango wake wa nyuklia unaozidi kuimarika zaidi. KOREA KUSINI yenyewe haina zana za nyuklia. Hii ni Global TV. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.